Baina ya wasanii wa muziki wa hapa nyumbani na hao ambao wanafanya comedy, hawa comedian.
Okay.
Je, unapoona pia hawa jamaa wa comedian wanapata issue tofauti, dili nononono, je, we na we pia hiki kitu kinakuwa kinakukata kama jinsi imeonekana kwa leo watu wanaendelea kutupiana maneno kuhusiana na hicho kitu?
Unajua kuna dili ambayo inayohusu mfanya comedy na kuna ingine dili ambayo hainihusu. Mimi mtu kama mimi uje niambie nianze tu lalamika, bana vitu gani?
Okay.
Hivi vitu akina kamba mbili ndio atavifanya. Sasa huwezi niletea hiyo vitu. Mpatie kamba mbili atadili. Sasa huwezi niletea bana lalamika nini, hapana, siwezi fanya hivyo vitu kama. Kwa hiyo kama wamempatia kamba mbili ile dili, yani imemuhusu, ameona kamba mbili bana ni mfanya comedy mzuri sana, ile itamuhusu. Kwa hiyo naweza nikashauria ndugu zangu ambao wanalalamika kuhusu masuala ya kusema eti bwana dili zetu zina
Yaani wakipewa ile 5000 yao ni kawaida.
inahusu wafanya comedy.
Ile ma 2000 yao ni kawaida.
Sasa inakuwaje sasa? Inahusu kufanya comedy. Unaona mambo kama hayo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nasubiri cha kwangu mimi, muda ukifika kama kuna issue ambayo itanihusu, watanitafuta. Yeah.
Ingénieur KMB Michel, félicitations pour les efforts fournis pour la diffusion en direct de l'émission. Ça nous facilite aussi de vous suivre de partout. Courage à toute l'équipe de Show Ndule, Ao Unega na Jimmy. Katika nyumba kubwa ni Kado boy kutoka Makobola na wapata vizuri.
Asante sana wanakado, nasi tunawapenda sana pale Makobola.
Sema Kembo, labda ni kwa sababu tuko na Marco Boy humu ndani.
Yeah.
Kembo Swedi to, tuko pamoja toka Kasenga, big up na kupata seda ni Bienvenu Antoine Bijavu Pakalundu Avenue Ruzozi. Basi waambie watu wa Kalundu kama vile kina Kagawa Gosto, watu kama vile kina Saleh wote, nous sommes toujours ensemble dans cette émission. King Knife, leo hii gumzo ni kwamba wasanii wao kwa wao mapenzi yanatomboka.
Yo baba.
Hiki kitu nakichukuliaje?
Ah, mimi sina busy ya mapenzi ya wasanii mzee. Mimi niko na mpenzi. Na sasa yuko Bujumbura anasoma. Anaitwa Betty. So mimi niko mapenzi, niko na sheria. Sirse ukiniambia sasa vya wasanii kwenda na wasanii, sina letea kwanza.
Kali sana.
Juu wasanii wakuta sana sana si ba garçon tuko tunapatia ba fille mapoa, mapa. Akuta fille kwa besoin ya afanye kiki ifo akudodee. Ndio maana hata photo na msanii mwanamke mwenye anaimba muziki.
Sinaambia.
Mm.
Picha mimi na baimaka. Kiambia naife photo naife. Ndio nifanyie kiki. Ukiongea sema mimi tu mapenzi. Na kuimaka ile sipanagi. Sisi sina muda nao ya mapenzi.
Ah, sio wanawake ambao wanaongea, tunakutana kwamba ni wanaume ndo wanaendelea kuwekaweka.
Njoo ile kitu ile nilimba mle ngoma nilifanya na Dogo Junior. Ila muziki. Utasikia kila mtu oh kiki inapendanaga na Brianna. Sisi ni kudodea. Unakuta sisi bara mingi ni wachipkizi, anapenda dodee.
Ndio.
Afu msanii na manimbaga nasikia fulani njo best star, fulani njo best rapper, fulani njo hivi. Apenda dodee kwa naife ni sio rido. Kwa naife ni rido, maana ukidodea unadodea kabisa unaanguka.
Profesa Mirror, tuongelee issue yako ya kesho. Labda show itakuwa inaanza saa ngapi pale? Quelles sont les conditions de participation? Mtu anahitaji kuweza kuwa moja kwa moja kwenye event hiyo. Mambo yamepangwaje pale?
Ya mambo kabisa yamepangwa vizuri sana. Yamepangwa vizuri sana kabisa. Ni show ambayo imeanza pangwa toka yani ni miezi 3 iliyopita hii show ilikuwa inapangiliwa. Kwa hiyo kiingilio pale hatukutaka kufanya vitu vya hatari sana kwa sababu nia sio kwenda kutafuta hela pale, bali lengo ni kwenda kuburudisha mashabiki zangu ambao wako pale wa enjoy. Ndio maana tukatia bei ndogo sana 1000, mashabiki waje wa enjoy, tufurahi nao ili mradi nitakaposepa isije kuwa tena malawama oya oya nini vitu kama hivyo. Unaona?
Nyinyi ndo kila siku mnalia kwamba mziki haulipi, mziki haulipi, mziki haulipi. Bado nafanya show za kawaida za pesa ndogo, aliyakuwa mkwaju kama gisi anakuwaga anaita babu.
Hata ya bure naweza nikaifanya. Usishangae kesho nikitoka nani kupambana nani kwenda kufanya hii EP yangu ambayo nakwenda kuifanya hapa Bujumbura, hizi kazi ambazo naenda kuzifanya, usishangae nikirudi nifanye show ya bure. Kwa najua wapi ambapo napopata pesa zangu kupitia music, na nafikiria malalamiko, kuna wasanii ambao wanalalamika hivi na vile, lakini sio mimi.
Ya, sio mimi.
Ndio Mairo, labda kuweza kutoka hapa kutafanyia show pale, ni vipi walikuita wala ni wewe mwenyewe ambao umejipangia pale wala ulikuwa namna gani kuke wewe pale?
Ya pale tulikaa chini na uongozi tukaamua tukwende yani ni kama tufurahishe mashabiki ambao, kwa sababu kifupi tuliamua, uongozi tuliamua na uongozi.
Plane iko ndefu sana, plane ni kubwa. Na kwa nini umependa tu Sange? Na labda nini ambacho umeona Sange? Ni mara itakuwa mara kwanza wala itakuwa mara pili wala namna gani?
Hii itakuwa ni mara ya pili hivi. Itakuwa mara ya pili mimi kufanya show pale Sange.
Na kwa nini kupenda sana Sange kila mara na nafasi zingine zipo, usiende nafasi nyingine? Ni kwa sababu ni pale ushaonea wala namna gani?
Babu.
Nauliza mkuu.
No, sio hivyo. Pale Sange ni niliamua, uongozi umeamua, kwa hiyo hatukufanya sio tu Sange. Usishangae nikikwambia baada ya Sange nitafanya Kiliba, baada ya Kiliba nitafanya sehemu fulani.
Ndio tunasubiria tusikie, kwa sababu kama leo unaenda Sange, kesho tena unaenda Sange, kesho yake unaenda Sange, kesho na utaleta watoto mwingine pale. Tunaoga.
Unaona show ya Sange ya mara ya kwanza nilifanya Sange ilikuwa show ya miaka 2 iliyopita sasa. Kwa mashabiki wakabaki kama wana nani fulani hivi. Pia nakumbuka wakati fulani tulienda na mbunge pale Sange, honorable nani Claude Misare, wakati tulienda naye pale kabisa niliacha watu kwenye hamu fulani hivi. Kwa hiyo nilipotoka pale, yani mashabiki hapana, mashabiki ndio wakawa kama wanahitaji kabisa, yani bana, hapana hapana, inabidi tena urudie, inabidi urudie sasa tuje tufanye ya kwetu.
Ukakuwa na ile yamu ukasema.
Kwa hiyo ndio maana hatukuangalia hela. Hatukuangalia masuala ya kusema eti hela gani, hata kwa bure tungefanya, lakini tukaona da tukifanya kwa bure hivyo watoto wataingia wengi nini. Kwa hiyo acha tufanye kama ile 1000 tu, yani watu tu waingie wa enjoy.
Utofauti gani ambao utaweza kufanyika hiyo kesho na baada ya siku ambazo unakuwa unapiga pale Sange, utofauti gani ambao utabadili wewe kama wewe kama vile Mairo?
Kwanza tayari mabadiliko yameshaonekana tu kwa maandalizi, kwa sababu ni maandalizi ya kikubwa sana ambayo tulioandaa, na kupitia tu hayo maandalizi ambayo tumeyafanya pale kabisa kumesha kuwa mabadiliko.
Ndio.
Na kingine, show itaanza saa 8 na ni hiyo hiyo saa 8 tunaanzisha. Ya, kwa hiyo hatutaanza eti sio zile za kwanza eti unasema eti saa 8 afu unakuja anza show saa 5. Kwa hiyo ni kusema shabiki zangu wa Uvira wote tuhudhurie sana.
Yaani kwa kifupi show ni ya kwako tuseme.
Ya, show ni ya kwangu.
Ndio, show ni ya kwako. Na kwa hivyo kama show ni ya kwako, walikuwa ni wakina nani pale ambao uliweza kualika?
Walikuwa ni wengi sana pale Sange,
Ni waimbaji wa pale wale kamata hata hapa nyumbani.
ni wasanii wa pale ambao nilidili nao ya. Lakini pia kuna baadhi ya wanamuziki wa hapa nyumbani ambao watakaonishindikiza, sio lazima niwataje wote majina hapa, lakini kuna baadhi ya wanamuziki ambao watakaonishindikiza.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni mazuri sana
Ndio.
Miongoni mwa hao hatakosa
kesho.
Hata
Jose.
Ah, sikia sasa.
tumemwona
Unaanza toboa siri mzee.
Nitakuwa ndani mimi, nimeshatabiri.
Ah.
ni mtu wake karibu naona.
Jamaa ana jicho la tatu.
Ndio. Ndio, labda ujumbe wa mwisho kabla hatujaelekea King Knife, ujumbe wako ni upi?
Ya, ni kusema Uvira nzima tumiminike pale Sange, twende tusapoti, tuoneshe yani tuoneshe kiasi gani tunavyopenda mziki wa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki zangu ambao mimi naishi ndani yao, kwa sababu mimi najijua kabisa kama naishi mioyoni mwa mashabiki wa mziki wa Uvira, yani Uvira, Sange, pote pale mashabiki zangu popote wanapoendaga na kuaga niko mioyoni mwao. Kwa hiyo wafike sasa wengi pale tu enjoy na waone kipi ambacho nachokiandaa na performance nzuri ambazo nitakazozifanya, kwa sababu baada ya award pale mpaka sasa hivi mashabiki bado hawajaona performance yangu, walibaki na marara fulani fulani hivi. Kwa hiyo waje tu enjoy mara moja kwenye
Mwanajeshi Diego atakuwa pale.
Diego, tena hapo ni kama ndege.
Ndio, ki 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 aho. Tuambie, ndio.
Batalia.
Tuambie haraka haraka, tuelezee kwa kumalizia.
Message mkubwa naweza ambia watu ni cha kwanza nitawakumbusha wenzangu wasanii barapere. Tupunguze maneno mengi sana kwa mitandao na mkartie kwa maligala. Mimi sio msana maligala.
Kunikuta mimi kuligala kwa sababu kisimu na niseme mtu malikufa kisha kafufuka sasa Yesu. Siko tena msana maligala nishakuwa na management ya poa, sisi niko different na ule Knife mwenye zamani. Ke bananachia ni mizigo, ni mizigo mimi niko na muro yangu na nilisema nikie nifungule leo. Huko tukuta bakiposti top 5 ngoma zinaiti Uvira, rapere ni Knife tu. Wengine utakuta baini ni R&Bist. Bakiposti wasanii wanafanya poa ni Knife, wengine ni R&Bist. Bananachia mizigo, R&Bist banatufunika.
Na unaweza penda ubaki mwenyewe kweli? Unaweza penda ubaki mwenyewe?
Sipendi, sifurahi. Nakosa kukimbizana naye. Isikia fikia kesho na mimi naanza waza vitu vya juu unakia mtiere unakuta walikuwa wanavuma nako na bazimisha beba banakuya nabo wapati pa unasikia.
Asante sana. Labda huyo anasema baba, niko nawafuata kipindi ya wasanii kule radio, ambie ambayo nakubali kazi zake sana ni Anzupa Kilomoni, niko na tato wa jina lake sijui na tato wa jina lake ndio.
Na mtoto. Ah, asante sana.
Labda watu wanaweza kutafuta kwenye simu kama ungaliki nayo sijui ipo.
Nambari ya simu ni 099 044 544 D, 099 044 544 D. Na kingine ni hii semaine tutachia na ni Mama Afrika, tushachia wenye tuliwachia kwanza na wapumue kidogo juu tusiwafungie sana. Tushawachia kidogo maki ngoma yako ifume 3 jours, kisha Mama Afrika tunakaa tunafunika tere na tunachafula tere.
Acha tuwashukuru na mafanikio mazuri, na wale ambao wataenda Sange tunasema safari njema, lakini mimi naweza kuja pale.
Merci beaucoup. Barapere wafanye kazi.
Asante sana, kazi njema, na wale ambao wataenda Sange safari njema,
Mwenyekiti naita barapere, mwenyekiti anawaita wafanye kazi.
lakini msilale kule na wala.
Tuache maneno mingi sana. Au vipi?
Ya, pamoja sana.
Shirika.
Wewe
Ah?
sasa.
Uko sasa.